Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Kajala aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo pale juu katika Insta story bwana Kajala aliposti kwamba ana mpango wa kuzaa mtoto mwingine. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya point ambazo ziliibua mzozo kweli kweli huko mitandaoni, watu wakiwa wanajiuliza kwamba je, ni kwamba Kajala bwana anataka kuzaa na nani? Juzi tu hapa ametoka kuachana na Harmonize, na maana kwamba akishapata mtu mwingine wa kuzaa naye au bado yuko pamoja na Harmonize, so anataka wazae. Bwana, so hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimesambaa huko mitandaoni na kila mtu alikuwa akijiuliza kutokana na ujumbe ambao Kajala aliuweka huko katika mtandao wake wa Instagram. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya yeye kumnunulia binti yake yule Paula. Ni kwamba baada tu ya Kajala kumnunulia Paula gari aina ya Crown, basi moja kwa moja akaandika kwamba sasa huu ni muda muafaka wa kumtafutia dada Pau mdogo wake, akiwa anamaanisha kwamba ana mpango wa kuzaa mtoto mwingine, kwa sababu nafahamu kwamba Kajala bwana mpaka sasa hivi ana binti mmoja tu ambaye ni Paula. Na akafunguka tena kitu kingine hapo hapo Kajala akidai kwamba hana tena mpango wa kuendelea kumeza pituu, yani yuko tayari kushika ujauzito. Pituu ni vile vidonge vya kuzuia ujauzito. Kwa hiyo ina maana kwamba Kajala hapo zamani alikuwa akitumia vidonge hivyo kwa ajili ya kuzuia yeye kupata ujauzito, lakini sasa hivi hana tena huo mpango, bali ni kwamba tu anataka ajifungue mtoto mwingine awe, yani Paula awe na mdogo wake. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni kutokana na issue ambayo Kajala ameizungumza. Sasa moja kati ya wasanii ambao na wenyewe pia wapo katika tasnia moja na Kajala, huyu hapa si mwingine bali ni Niva Super Mario, ambapo Niva bwana ameeleza kwamba kitu ambacho Kajala anakisema bwana ni kitu cha uongo, anajiongelesha tu. Uwezo wa kuzaa sasa hivi hana kutokana na kwamba yeye umri wake umeshakwenda. Yani Niva umri wake umekwenda, kwa hiyo swala la Niva kujifungua ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa hivi. So hicho ndo kitu ambacho Niva Super Mario amesema. Amedai kwamba Kajala bwana hana uwezo wa kujifungua kwa sababu wanawake wengi sana ambao wamefikia umri wake hawana uwezo huo tena.
Hatumii P2 na vitu kama hivyo, anatamani mtoto mwingine.
So Niva bwana ameelezea hili swala kuhusiana
Wanawake wengi bwana hapa lika lile hawashiki bwana mimba bwana. Hawashiki mimba bwana wanawake lika lile bwana. Kwenda huko.
na so Niva bwana amekataa kabisa katakata kwamba wanawake wa lika lile la Kajala hawashiki tena mimba, akiwa anamaanisha kwamba Kajala umri wake umekwenda, kwa hiyo swala la kushika ujauzito sio la kweli, yani hana uwezo huo.
Ah, hawezi. Ah, shike sasa tuone, angeshika basi. Ali kivipi umri ushaenda bwana wewe?
Niva bwana amekuwa mpaka mkali kabisa na kwamba anasema kwamba ashike mimba kivipi wakati umri umeshaenda.
Anataka kuzaa mzee. Yaani
Jana lakini ametoka kuposti akasema kwa
So hicho ndo kitu ambacho Niva amekizungumza. Amesema kwamba Kajala uwezo wa kuzaa hana, na hata kama akitaka kuzaa umri wake umeshakwenda, hana uwezo huo wa kushika mimba kutokana na umri wake umekwenda. Lakini pia vile vile hakuna mtu ambaye anataka kuzaa, ukizingatia kwamba Kajala akiwa na umri wa miaka, akifikisha miaka, akizaa sasa hivi, na maana kwamba akifikisha miaka 50 mwanae atakuwa na miaka 10, kitu ambacho hakimake sense.
bwana wewe, nani atakuzaa mzee? Yaani wewe mtoto wako afika miaka 10, wewe ndio umefika miaka 50. Ah, maliza ule mayai yake yote. Ah, zai Kajala nisifiche. Ah, muda huo kwanza kuzaa. Maji Kajala hata kupushi hawezi sasa hivi.
So hicho ndo kitu ambacho Niva amekisema kwamba Kajala sasa hivi umri umekwenda, mayai hana, hata uwezo wa kupushi hana, na hata hivyo hakuna mtu ambaye anataka kuzaa na mzee.
jana lakini.
Lakini pia vile vile hawezi kuzaa sasa hivi, kwanza muda huo hana, na pia vile vile ni kwamba akiwa na miaka, akizaa sasa hivi ina maana kwamba mwanae akifikisha miaka 10 yeye atakuwa ana miaka 50. Hicho ndo kitu ambacho Niva Super Mario amekizungumza. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na issue ambayo Niva ameisema. Bwana huyu hapa kuna mtu hapa anaitwa Hadija Ayubu anasema kwamba bwana aache uongo, miaka 39 unazaa bwana, bado kabisa, labda miaka 50 ndio mwanamke aweze kuzaa. Emmanuel anasema kwamba bwana sema ninachompenda huyu dada huwa hajibizani na watu anaohisi hawako sawa kiakili. Anadai kwamba Kajala hana tabia ya kujibizana na watu ambao hawako sawa kiakili. Sasa sijui anamaanisha nini kwamba labda Niva yuko sawa kiakili au vipi, lakini of course Kajala huwaga anaga tabia ya kujibizana na watu.
Bwana, lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa LB anasema kwamba bwana, kwani mwanamke kuzaa mwisho miaka mingapi? Ameuliza hivyo, ambapo watu hapa wamekuja kujibu kwamba bwana, akifikisha miaka 45, 50 au 52 anakuwa ni issue kabisa kuzaa, hata kushika ujauzito inakuwa ni ngumu. Okay, De Gratias Alphonse anasema kwamba kiukweli kizalio kimechomoka, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, anazaa tena vizuri sana, hata akiwa na miaka 45 ana uwezo wa kuzaa, kwani yeye ni Mungu au? Anasema kwamba hazai. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli amezaa mamake Mondi na uzee wake, sembuse mtoto mdogo kabisa huyo Kajala ashindwe kuzaa, ana nini? Haya, kama anamuonea wivu akazae yeye basi, amesema hivyo. Huyu anaitwa Andrew Mawasa 18 ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli nimecheka, eti wewe unasemaje? Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Haya bro, beba mimba wewe basi upushi, kama wewe kupushi unaweza. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Vincent Swali anasema kwamba bwana, kiukweli Niva, nenda kituo chochote cha polisi utakuta ujumbe wangu. Kuna jamaa hapa anaitwa H Momba anasema kwamba bwana, aha, kitaalam inaitwaje? Kizalio kimechomoka. Kuna mtu mwingine anasema bwana, da, nimecheka sana. Nimecheka sana eti kizalio kipo swali. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, jamani, mbona huyu jamaa ana mdomo sana? Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mtu akiwa na miaka 48 hawezi kuzaa. Lakini kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli atazaa tu, kwani miaka ni ugonjwa? Ameuliza hivyo. Haya bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kufuatia kitu ambacho Niva amekisema. Naona hii issue bwana, hii issue naona imewagusa watu wengi sana kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi sana. Issue hata hapa wakati Niva anasema kwamba umri umeenda, watu wanauliza kwamba bwana, huo umri umeenda wapi? Kwa mtu mwingine anasema bwana, da we Niva bwana, naye maneno yamezidi. Kuna mtu anasema kiukweli kizalio alikiacha kwa Baba Levo, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine, watu wengi sana hapa wamekuja wamecheka, lakini comment zimekuwa ni nyingi. Lakini pia vile vile page ambazo zimeposti kuhusiana na situation hiyo zimekuwa nyingi vile vile. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, Kajala hawezi kuzaa tena, umri umeenda. Niva amesema hivyo. Maneno ya Niva kwamba Kajala hawezi kuzaa tena, je, ni kweli? Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika, ameposti hapa, amekuja amesema kwamba bwana, kwa taarifa kwa vyombo vya habari, Niva amezungumzia issue ya Kajala kwamba hawezi kujifungua tena kwa sababu umri wake umeenda. Je, ni kweli mnavyoona au la? Sasa itakuwaje? Okay, kuna jamaa mwingine anasema bwana, da, bwana huyu jamaa mkavu kweli kweli. Yani hapo anamzungumzia Niva. Of course Niva wakati anazungumza hayo yote alikuwa ni mkavu kweli kweli, yani alikuwa yuko very serious. Unaona mpaka kuna muda alikuwa kama vile amekasirika, amepaniki, anadai kwamba kwenda bwana hawezi kuzaa na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo the way ambavyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe mwenyewe unavyofahamu kwamba je, mtu akifikisha umri ambao yuko nao Kajala, je, hawezi kuzaa au inawezekana? Hebu tujadili hilo swala katika comment section hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.